Mambo vipi Tanzania? Najua ni asubuhi ya mapema na ndio umejiandaa kuelekea kazini au kwenye mihangaiko yako ya kila siku. Ni kitu kizuri sana, lakini kumbuka pia afya zetu zinaboreshwa na upande wa mazoezi. Hapa tunazungumzia mazoezi bila kusahau mipangilio sahihi ya vyakula. Leo tuko asubuhi, inawezekana ukawa umechukua dakika 15, 20 mpaka 30 kwa ajili ya mazoezi mepesi. Sasa leo nataka nikuonyeshe baadhi ya mazoezi mepesi ambayo unaweza ukayafanya hapo hapo ukatumia dakika 20 mpaka 25 na ukatengeneza joto la mwili na kuandaa mwili wako vizuri zaidi na kwenda kwenye mazingira yako ya kazi, kwenye shughuli yako ya kawaida. Kwa siku ya leo ndani ya ITV, ndani ya uwanja wa mazoezi, tutatumia step board na ni mazoezi marahisi ambayo utayafanya hata ukiwa nyumbani. Baki na mimi Evans Lameck kutoka uwanja wa mazoezi ndani ya ITV and let's do this. Kwa mfano, zoezi la kwanza tunaweza tukaanza na hii hapa knee tap. Inategemea na wepesi au sio, na uzito ambao unao. Kwa mtu ambaye ame advance anaweza kaenda faster zaidi, ila kwa mtu ambaye ni beginner na anaanza anaweza kwenda kwa mwendo wa kawaida. Hapo ukiangalia ndani ya hizi step nimeweka step mbili, ila unaweza ukapunguza ikabaki mpaka ngazi moja. Hiyo yote kuhakikisha kwamba fitness yako inakuwa poa na una uhakika wa unachokifanya. Haya, tuanze placing za knee tap kwa mazoezi ya kawaida. And let's do this. Na tutafanya mara tatu, yani tutafanya seti tatu kwa kutumia reps 10 10 like this. Tunaanza ya kwanza 1 1, taratibu, 2, you go, 2, okay, come, 3, and this is 3, twende 4, ina maana hiyo 4 4, twende 5 5, yes, enjoy, 6 6 7 7, speed kidogo, 8 8 9 9 10, you done. Hiyo ni ya kwanza, seti ya kwanza. Ina maana tutapiga seti tatu kuhakikisha unakaa poa. Usichoke, kama ndio umefungulia TV yako, hakikisha unaangalia uwanja wa mazoezi hapa ITV saa 11:30 kuhakikisha unapata kile ambacho unakihitaji. Usichoke, twende seti ya pili. Tunaenda tena. This is 1. We go 1. Twende pamoja. 2 2. Go again. 3 3. Twende. 4 4 5 5. Go, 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 go. 6 6 7 7 8 8 9 9. Okay. 10 10. Yes, tumeshapiga seti zetu mbili. Kumbuka tuna seti moja. Enjoy mazoezi. Yafanye mazoezi kuwa kwenye mfumo wako wa maisha kila siku. Itakusaidia zaidi kuperform kazi zako. Labda nikupe faida chache kwa nini unatakiwa ufanye mazoezi asubuhi. Kwanza, unatengeneza akili yako inakuwa vizuri zaidi. Tatu na mbili ni kwamba mbili, unaandaa muscles pamoja na mifupa kukaa vizuri, kukabiliana na shughuli za kawaida. Tatu ni kuifanya akili iwe sharp zaidi, kwa sababu mwili tayari unakuwa umesha gain ile energy kimazoezi na mwisho wa siku ukawa poa. Let's do this. Twende seti ya tatu ndani uwanja wa mazoezi. Kumbuka ni hapa hapa ITV ambapo anakufanya wewe uweze kupata kile ambacho unakihitaji kwenye mwili wako, especially kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi naitwa Evans and let's kill it. This is 1 1. Yes, enjoy it. 2 2. Okay. 3 3 4 4 5, and this is 5. Go, go. 6 6. Enjoy, enjoy, enjoy. 7 7 8 8 9 9. Last one ya mwisho. Yes, 10. And this is 10. Kumbuka hizo ni seti tatu kwenye upande wa kutumia step board kwa wale ambao wanafanya simple aerobics. Ni mazoezi fulani mepesi, hata yule ambaye haja advance kwenye mazoezi anaweza akafanya mazoezi haya nyumbani kwa kuwa na kifaa kidogo tu cha step board na kuhakikisha unafanya mazoezi kabla ya kuelekea kazini. Je, vipi kwa yule ambaye hana step board? Basi unaweza ukaenda kwa fundi seremala pia akakutengenezea kidude chako ambacho kinaendana na hichi. Hakikisha tu kwamba una ule urefu ambao unatoka kutoka kwenye chini kuja hapa juu kuwa na kitu fulani ambacho kitakupush wewe kuja juu zaidi kutoka kwenye surface area ya kawaida. Twende kwenye zoezi la pili. Zoezi la pili kwa wewe ambaye uko nyumbani na una hakika unatengeneza joto lako la kimazoezi kuwa fresh ili kujiandaa na majukumu mengine ya kazi, Tuna hizi hapa side squat. Ni squat ambazo utacheza na step board na kuhakikisha mwili wako unakaa poa. Inawezekana step board yako ukaibadilisha position tu ili mradi upate kile kitu ambacho unakihitaji au engo ile ambayo utafanya na kuwa comfortable zaidi. Side squat ni squat ambazo unaweza kutumia hii step board kwa kujump upande mmoja kuja upande mwingine, wala usitumie nguvu zaidi. Unatakiwa kuwa simple kwa wewe ambaye unaanza mazoezi, ila kwa mtu ambaye umeadvance unatakiwa pia ucheze na speed, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha Mtanzania wa sasa hivi anafanya mazoezi ili kuepukana na vitu vingine. Twende kwenye zoezi la pili, na lenyewe tutafanya seti 3 reps 10 tu. And let's do this. Twende, enjoy it. 1 1, we go 2 2 3 3. Make sure unaenda simple. 4 4, twende 5 5, go 6 6, enjoy 7 7 8 8. Unaweza ukashika kiuno pia. 9 9 10 10. Okay, hiyo ni seti ya kwanza. Nakumbuka ukifanya mazoezi seti tatu zinatosha vizuri zaidi. Hiyo yote ni katika kuhakikisha unalinda dakika zako za chap chap kujiandaa kwa ajili ya kazi zingine ambazo unaendana nazo. Twende seti ya pili bila kupoteza muda. Hakikisha seti ya pili unakuwa na spidi kidogo ambayo umeiongeza kutoka kwenye seti ya kwanza. And let's do this. Usichoke. Mazoezi ni muhimu sana ndani ya uwanja wa mazoezi hapa hapa ITV na Evans Lameck Fitness Trainer. This is 1 1, go 2 2, twende 3 3, unaweza ukashika kiuno. 4 4, twende 5 5, enjoy 6 6, twende 7 7, go 8 8, twende 9 9, and this is 10 10. Hiyo ni seti ya pili kati ya zile tatu ambazo tunazifanya kwa kutumia hizi side squats ambazo utazifanya kwenye step aerobics, mazoezi ambayo yanasaidia kabisa kubani hizo calories, mazoezi ambayo yanasaidia kushusha huo uzito. Twende kwenye seti ya tatu and let's do this. Go, twende tena. This is go 2 2 3 3 4 4. Unaweza ukaenda chini kidogo. 5 5, go 6 6, twende 7 7, twende 8 8, twende 9 9 10, done. Kumbuka afya madhubuti ni pamoja na ikiwemo kufanya mazoezi ambayo yaliyo sahihi. Tumetoka kwenye aerobics step, zile step kuhakikisha tunachoma mwili wetu vizuri, na tunakuja special kwenye mazoezi ya tumbo. Hapa tunazungumzia abs workout. Pindi ambapo unahitaji kufanya mazoezi ya tumbo, basi unahitaji ka space fulani kadogo ambacho utakuwa comfortable na ukiwa unakodorea screen yako bumper to bumper na mimi kuangalia tunafanya nini. Kumbuka ni mazoezi ni mepesi, usichukie mazoezi. Mazoezi ni mazuri, mazoezi ni matamu, ndiyo ambayo yanaboresha afya zetu kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka unaangalia uwanja wa mazoezi hapa ITV, bila kusahau fitness trainer ambaye na roll hii issue. Mimi naitwa Evans Lameck. Okay, tumeshatoka kwenye step board ambazo tumefanya mazoezi machache ya aerobics kuhusu knee taps na mambo mengineyo kuhakikisha unakaa poa. Basi tuje kwenye mazoezi ya tumbo, maana tumbo limekuwa muhanga mkubwa sana, sio kwa Afrika na Tanzania ila dunia nzima. Watu wanashauriwa pia wafanye mazoezi ya tumbo. Basi tutaenda kuangalia mazoezi machache au sio ya tumbo ambayo tutakuwa insist wewe uweze kuyafanya hapo hapo ulipo. Cha msingi ni kuwa na gym mat kama hii hapa ambayo unaiona hii hapa. Inawezekana ukawa na mkeka fulani mdogo wa kawaida kuhakikisha una support mgongo wako au sio, pamoja na kiuno. Hapa tunaenda kufanya mazoezi yetu ya tumbo. Target moja kwa moja kwenye tumbo lako ambalo utakufanya wewe uwe simple zaidi. Haya ni mazoezi gani? Wengi wanafanyaga mazoezi ya tumbo kwa kukurupuka tu bila kuzingatia mfumo sahihi wa mazoezi ya tumbo. Leo nitakuonyesha baadhi ya sit-ups ambazo ni nyepesi sana, hata hapo ulipo unaweza ukazifanya kuhakikisha session yako ya mazoezi inakaa poa. Twende tufanye sit-up moja ya kwanza ambayo ni nzuri zaidi kwenye mazoezi ya tumbo. Hakikisha kwamba umelala straight na mfumo wako wa kupumua uko taratibu zaidi. Cha msingi ni kuhakikisha unaanzia huku nyuma then na kukunja mguu wako taratibu. Hiyo inakuwa 1, then unarudi. Unakuja tena upande wa kulia 2, unarudi. Then unakuja tena miguu yote kwa pamoja, na maana hii ni full. Kwa yule ambaye beginner, basi utaanza taratibu. This is 1, hapo utakuja 2, hapo utakuja full. Haya, twende. Tunafanya seti tatu tukifanya reps tano tano, ina maana this is 1, we go 1. Hiyo ni ya kwanza. Twende 2, tunaenda 2, hiyo ni ya pili. Twende, usichoke.
3, 3, hiyo ni ya tatu. Tunaenda tena 4, 4, hiyo ni ya nne. Taratibu hapa 5, 5. Yes. Hapo unakuwa umemaliza seti yako ya kwanza kati ya zile tatu. Unajua nini? Mazoezi ni muhimu, jipush wewe mwenyewe, na ndio maana ITV uwanja wa mazoezi tunakusupport uweze kumaliza kile ambacho tumekianza. Let's do this. Twende seti ya pili. Chap. Haya, twende. This is 1 and 1. Hiyo ya kwanza. Twende 2 and this is 2. Hiyo ni ya pili. 3, 3. Hiyo ni ya tatu. Keep going. Twende. Hiyo 4, 4. Hiyo ni ya nne. Twende 5 and 5. Hiyo ni ya tano. Twende tumalizie seti yetu ya tatu. Simple and relax. Enjoy mazoezi huku ukifurahia matokeo yake. Tuko kwenye mazoezi ya tumbo. Let's do this. 1, 1. Yes. Twende tena, usiogope. 2, 2. Yes. Twende. 3, 3. Yes. 2 more. Twende. 4, 4. Yes. Twende. 5, 5. Yes. Okay, tumekamilisha seti zetu tatu kwenye mazoezi ya sit up, na maana mazoezi ambayo yana target tumbo na kuhakikisha unakuwa na tumbo zuri ambalo limekaa kimazoezi na kuwa comfortable kwenye style nyingi za uvaaji nguo na vitu vinginevyo. Hiyo yote ni kuhakikisha kuandaa session yako ya mazoezi kutoka hapa uwanja wa mazoezi ya ITV, na unakuwa poa kuendelea kwenye kazi zingine. Twenzetu kwenye zoezi la pili ambalo utalifanya kuhusu tumbo. Enjoy. Bado tupo kwenye mazoezi ya sit up, tunamaanisha mazoezi ya tumbo. Cha kufanya zoezi linalofuata la sit up ni zoezi ambalo utahakikisha mikono yako iko huku nyuma na kuhakikisha miguu yako iko straight. Basi unakuja moja kwa moja inakuwa this is one. Hakikisha posture yako ya mikono pamoja na miguu, ina maana mikono pindi ambapo inakuja juu, miguu inakuja inakunja. Kumbuka area ambayo tumeitarget ni tumbo. Kwa maana hiyo lazima tufanye zoezi ambalo au tufanye mkunjo ambao utalitarget tumbo moja kwa moja bila kukwepesha, na ndio maana tukasema tunainuka juu na kukunja miguu huku tumbo tukiwa tumelitarget zaidi. Hiyo ni moja. Kwa hiyo tutaenda seti tatu mara 10 and let's do this. Kumbuka uwanja wa mazoezi hapa ITV. Kwa wewe ambaye ni beginner unaanza, fanya tu taratibu, ila kwa yule ambaye advance anaweza kaongeza speed. Hiyo ni mbili. Tunafanya seti tatu kwa kutumia reps 10. Hiyo 4, nenda taratibu. 5, usiogope. 6, 7, 8, 9, 10. Yes, umeshafanya reps 10. Kumbuka tupo asubuhi kabisa kuhakikisha tunatengeneza au sio mwili wetu ukae kimazoezi zaidi. Wengi wanahisi kwamba mazoezi lazima upate masaa 4, 5. Hapana, unaweza ukapata dakika 20 mpaka 25 ila ukazitumia kwenye mazoezi husika, na ndio maana ITV uwanja wa mazoezi tumekukusanyia yale mazoezi ambayo ni muhimu na unahitaji kuyafahamu, na tunakupa kiurahisi zaidi asubuhi ambapo utajiandaa kabla ya kwenda kuoga ili kuelekea kwenye shughuli zako za kawaida. Kumbuka hii ni ITV uwanja wa mazoezi na tuko kwenye gym ya Ada Estate na fitness trainer ambaye anakwenda kwa jina la Evans. Don't get it twisted. Let's do this. Twende seti ya pili. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Keep going, usichoke. 7, 8. Twende 2 more. 9. And this is 10. Tumemaliza seti ya pili kama masiara. Kumbuka uwanja wa mazoezi kutoka ITV ni muhimu kufuatilia kila siku. Tunafanya hivi ili kuhakikisha afya za Watanzania zinakaa kwenye mfumo sahihi na kuhakikisha shughuli za maendeleo nazo zinaenda poa. Tusipoteze muda, twende kwenye seti yetu ya tatu ili kuifanya ile asubuhi yetu iwe ya matashtiti, kuhakikisha inakaa poa. Tufanye hizo kazi vizuri kama Mama Samia Suluhu mwenyewe anavyosema, kazi iendelee. And let's do this. Okay. This is 1, 2, 3, 4, 5. Kwa beginner uende taratibu. 6, 7. Kwa yule ambaye ame advance anaweza kaongeza speed kidogo. 8, 9 and 10. Leo tunaangalia mazoezi makubwa matatu ambayo yanaweza kusaidia, mawili akiwa ni ya sit up na la mwisho ambao tutaenda kulifanya linaitwa plank. Plank ni zoezi zuri sana kuhakikisha unatengeneza tumbo lako linakaa vizuri sana. Kuhakikisha tumbo lako linakaa vizuri zaidi, kwa sababu hapa tunaangalia stamina ya mwili, energy ya mwili, pia kupima kiwango cha focus. Unaweza kufocus vipi kuhakikisha hili zoezi unalifanya vizuri zaidi. Twende tukafanye plank na uangalie jinsi ambavyo utalifanya. Si zoezi gumu sana. Cha msingi ni kuhakikisha unazingatia posture ya mwili wako, unakaa kwenye position ambayo inatakiwa. Ni kuhakikisha viungo vyako, unasema elbow, viwiko hivi vya mkono hakikisha vime point kwenye mati yako, bila kusahau umenyooka straight, tumbo lako likiwa juu kidogo zaidi. Hapa uta hold up, utakaa kwa yawezekana ikawa ni sekunde 30, 20 mpaka dakika moja. Inategemea wewe una uwezo wa kuhold vipi. Na uzuri wa plank ni kwamba pindi ambapo unaifanya mara nyingi zaidi ndipo ambapo una uwezo wa kumaintain kukaa sekunde nyingi au dakika nyingi zaidi. Make sure posture yako ya mgongo pamoja na miguu iko straight kabisa bila kupinda sehemu yoyote. Let's do this. Usichoke, vumilia. Najua utalisikia tumbo kama linavuta kidogo, ndipo ambapo target area tumeweza kuilenga zaidi. Kuhakikisha unafanya mazoezi ya tumbo vizuri zaidi. Usichoke, vumilia sana. Ikiwezekana ukafanya sekunde 30 ni kipimo kizuri tosha ili kesho na kesho kutwa uweze kufanya vizuri zaidi. Kumbuka ni uwanja wa IT, kumbuka ni uwanja wa mazoezi kutoka ITV na mimi ni Evans Lameck. Yes. Okay, hilo ni zoezi la planks. Ni yoyote ni kuhakikisha unakaa poa zaidi. Mazoezi tumefanya matatu, tukijumlisha na zoezi la step linakuwa la 4. Yanatosha kabisa kutengeneza mwili wako kukaa kimazoezi zaidi. Kumbuka ni uwanja wa mazoezi kutoka ITV, bila kusahau gym ni Ada Estate Fitness Center. Mimi ni Evans Lameck, trainer wako ambaye tutakuwa naye kwenye kila engo. Enjoy the session, don't get it twisted. Hii ni ITV. Yes, na uhakika kabisa session yako ya mazoezi hapo nyumbani imeenda poa vizuri zaidi baada ya kuangalia screen yako kwenye kile ambacho nakifanya. Kumbuka ni uwanja wa mazoezi kutoka ITV kuhakikisha afya yako inajengeka vizuri zaidi. Mimi naitwa Evans Lameck, pia unaweza ukanifollow kwenye page yangu kwa kutumia Evans_ndefu, basi utaweza kuona vitu vinginevyo vingi. Bila kusahau gym ambayo tunafanyia mazoezi ni hapa Ada Estate Center Kinondoni, karibu na viwanja vya Readers, karibu na makaburini. Ukiuliza gym ya na Ada Estate Fitness Center utaelekezwa. Kumbuka pia kwa wewe ambao unahitaji vifaa vya mazoezi unaweza kutembelea kwenye peji yetu ya Fitness Empire, bila kusahau ofisi zetu ziko pale Sinza Kijiweni, utajipatia vifaa vidogo vidogo vya mazoezi ambavyo vitakamilisha session yako kuwa poa zaidi. Kumbuka ITV uwanja wa mazoezi ndio kila kitu, kwa sababu tunakuletea vitu ambavyo unavihitaji, vitu ambavyo vitatengeneza fitness body yako kuwa vizuri kwa wewe ambaye unajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Mwamshe baba, mwamshe mama, mwamshe bibi, muhakikishe mnaangalia ITV uwanja wa mazoezi, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo vinawahusu katika kutengeneza afya yako. Cha msingi usikose kipindi ambacho kinakuja ndani ya ITV uwanja wa mazoezi kuhakikisha unapata kile ambacho unakihitaji. Kama utahitaji namba za mawasiliano, hakikisha unanipigia 0758 19 45 54. Kwa yule ambaye atahitaji vifaa vya mazoezi, follow our page ya Fitness Empire au piga simu namba 0758 72 82 58, utaweza kupata kile kitu ambacho unakihitaji. Kumbuka ni uwanja wa mazoezi kutoka chaneli yako kubwa kabisa ya ITV ambayo inakupa kile ambacho unakihitaji.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.